Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi wakafa ala rasulillahi almustafa wa ala alihi wa sahbihi ulilhidayati walwafa, amma ba'd. Tunakaribisha tena kwa moyo mkunjufu, moyo wa furaha na moyo wa raha katika silsila za video zetu ambazo zinazungumzia kuhusu siri za Qur'ani, siri za dua ambazo ni mujaraba, zilizojaribiwa na walillahi alhamdu. Wale ambao kwamba wamezifanyia kazi video hizi, basi wameona athar, wameona natija katika kukidhiwa haja zao, katika kufunguliwa milango ya kheri, katika kufikia malengo yao yote ambayo kwamba wameyakusudia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika video hii insha Allahu ta'ala tutazungumzia siri miongoni mwa siri adhim, siri kubwa ya Qur'ani katika kumwezesha mtu kulipa deni lolote ambalo kwamba ako nalo, hata kama ni mfano wa kiasi cha mlima wa Uhud, Jabal Uhud. Na vile vile Mola Subhanahu wa Ta'ala kuweza kumfungulia, kumkunjulia riziki zake. Na kabla ya kuanza kuelezea siri hii, basi tutangulize mwanzo kumsalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika sote tuna haja kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, twamhitaji Mola Subhanahu wa Ta'ala, hatuna wa kumhitaji asiyekuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ametuambia kwamba uduuni astajib lakum, niombeni nitawajibu. Na sisi hatuna budi kumlekea yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa haja zetu. Na naelewa fika kwamba kuna wengi ambao kwamba wako na madeni katika maisha yao, wamechukua ima kwa njia ya dharura ama kwa ajili ya kutaka kutimiza malengo yao au pengine kupanua biashara zao, lakini kwa sababu moja ama nyingine, unapata mtu kama yule ameshindwa ama anakuwa na uzito wa kuweza kulipa madeni yale. Basi hii video insha Allahu taala, kwa uwezo wa Allah itaweza kukusaidia wewe ambaye kwamba uko na tatizo la madeni, na Mola Subhanahu wa Ta'ala atakutolea njia, atakufungulia milango ya khairi, atakukunjulia katika riziki zako na utaweza kulipa madeni yako ambayo kwamba uko nayo. Bila kupoteza wakati, basi tuingie katika jamvi hili la kuweza kuelezea utaratibu ambao kwamba watakiwa ufuate ili uweze kupata malengo yako, ili uweze kuona athari ya siri hii. Njia ya kwanza ama utaratibu ambao kwamba nataka kufuata ndio huu. Jambo la kwanza, ujikurubishe kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa kuswali. Kwanza uwe na tahara, yani utawadhe bila shaka, uwe na tahara kamili, kisha utenge wakati mzuri, na bila shaka wakati wa suhuri ndio wakati ambao kwamba uko na siri ndani yake na umesifiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na zimekuja hadithi nyingi kuhusu kumlekea Mola Subhanahu wa Ta'ala katika thuluthi ya mwisho ya usiku. Kwa hivyo tenga wakati huu, ukisha kuwa umetawadha, tenga wakati huu na uswali raka nne za haja. Swali raka nne za haja. Na namna kuziswali raka nne hizi, kwanza utaswali raka mbili, yani utaanza raka mbili. Katika raka ya kwanza baada ya suratul Fatiha utasoma suratul Falaq, yani kul a'udhu birabbil falaq mara 10. Na katika raka ya pili baada ya Suratul Fatiha utasoma Suratul Kafirun mara 10. Huu ndio utaratibu ambao kwamba na hichi ndicho kisomo ambacho kwamba utakisoma katika raka mbili hizi za kwanza. Ukisha kupiga salamu ukiwa umekaa pale ulipo na huku umeelekea kibla, basi utasoma tasbihi hini mara moja. Utaisoma tasbihini mara moja. Tasbihi yenyewe ni ipi? Nayo ni hii, nasema subhanallahi al-abadi al-abadi al-wahid al-ahadi, subhanallahi al-fardi as-samadi alladhi rafa'a as-samawati wa bighairi amadi al-mufarridi bila sahibatin wala walad. Hii ndiyo tasbihi ambayo kwamba utaisoma mara moja tu ukiwa umekaa pale pale baada ya kuswali raka mbili za kwanza, raka mbili za kwanza. Na tafsiri yake hii dua, hii tasbihi ni kusema kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametakasika na kila mapungufu. Mola ambaye kwamba ana sifa ya umilele, kwamba yeye ndiye mwenye kubaki milele, hataweza kuwa ni mwenye kuondoka, aliye mmoja na mwenye sifa ya umoja. Mola ambaye kwamba ametakasika, aliyepwekeka, Mola ambaye kwamba ni mwenye kutegemewa, Mola ambaye kwamba amenyanyua mbingu saba pasi na nguzo. Ukiziangalia zile mbingu hazina nguzo. Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyepwekeka, ambaye hana mke wala watoto wala mtoto. Hii ndio tafsiri ya tasbihini. Ukisha kumaliza kuisoma tasbihini mara moja, basi utaamka tena uswali raka mbili zilizobakia, raka mbili nyingine. Na katika raka hizi mbili zote, katika raka hizi mbili utasoma kisomo kifuatacho, yani hicho hicho katika raka ya kwanza na vile vile katika raka ya pili. Kwa hivyo kisomo chenyewe ni kipi utakisoma? Baada ya Suratul Fatiha utasoma Suratu Alhakumut Takathur, Suratu Takathur, yani Alhakumut Takathur utaisoma mara tatu, na vile vile utasoma Suratul Asri, wal asri innal insana la fi khusr, utaisoma vile vile mara tatu, na vile vile Suratu Zilzala, idha zulzilatil ardu zilzalaha, utaisoma mara tatu, na vile vile utaisoma Suratul Ikhlas, yani qul huwallahu ahadu mara tatu. Nikirudia tena hizi sura ambazo kwamba unahitajika kuzisoma baada ya Suratul Fatiha, utasoma Alhakumut Takathur mara tatu, utasoma Suratul Asri, wal asri innal insana la fi khusr mara tatu, na vile vile utasoma Suratu Az-Zilzala, idha zulzilatil ardu zilzalaha mara tatu, na vile vile utasoma Suratul Ikhlas, yani qul huwallahu ahadu mara tatu. Zote hizi sura nne utazisoma mara tatu. Ukisha kupiga salamu, utasujudu. Ukisha kupiga salamu utasujudu. Ukisha kupiga salamu utasujudu, na katika sijida yako ukiwa umesujudu, basi utaisoma dua hii mara saba katika sijida inayosema: Hiyo Allahumma inni as'aluka at-taysira fi kulli usrin fa inna at-taysira fi kulli usrin alayka yasir. Kisha utanyanyua kichwa chako, yani utaamka kutoka sijida, utaamka kutoka sijida, na ukishaamka kutoka sijida utanyanyua mikono yako na umshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kusoma aya hii, kwa kusoma aya hii. Wamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kusoma aya hii inayosema A'udhu billahi minash shaitani rajim, falillahi alhamdu rabbis samawati wa rabbil ardi rabbil alamin. Hii ni aya ya 36 katika suratu Al-Jathiyah. Utaisoma aya hii mara 10, utasema falillahi alhamdu rabbis samawati wa rabbil ardi rabbil alamin, falillahi alhamdu rabbis samawati wa rabbil ardi rabbil alamin, falillahi alhamdu rabbis samawati wa rabbil ardi rabbil alamin, falillahi alhamdu rabbis samawati wa rabbil ardi rabbil alamin. Hii ni aya utaisoma mara 10. Na faida hii unaweza rudia ukafanya mara ya kwanza, ukafanya mara ya pili, ukafanya mara ya tatu, ukafanya mara nne na zaidi, hata mara 7 unaweza ukafanya. Nategemea ile himba yako na bidii yako, na Mola Subhanahu wa Ta'ala atakukidhia haja zako kwa kiasi cha bidii yako na kwa kiasi cha yakini yako kwamba hizi faida ni mujarab, na kwa yote ambaye kwamba anamlekea Mola Subhanahu wa Ta'ala atafaidika. Kwa hivyo mimi nakuhakikishia kwamba kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukiwa una haja kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ukiwa una matatizo yako kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi mlekee yeye, mlekee yeye na umuombe aweze kukusahilishia, kukutolea njia upate kukidhi madeni yako, na vile vile Mola Subhanahu wa Ta'ala akufungulie katika riziki yako, akupe riziki ya khairi, akupe riziki ya baraka, akupe riziki ambayo kwamba itakujalia wewe ni mwenye kuitumia katika mambo ya khairi na upate Jannatul Firdausi nuzula kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikie kila la khairi, atuafikie khairi zote na shari zote Mola Subhanahu wa Ta'ala atuapushie. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.